Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Bado tupo katika kitabu cha Posa za Maana. Kabla ya kuendelea, nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Samira alipayuka kwa sauti isiyokuwa na utani hata chembe, tofauti na alivyokuwa akiwatania Muniri na Muna Tulieni. Nani huyo? Sasa Muna moyo ulimdunda, hisia nzito zikamwingia. Nani mwingine kama sio Muniri? Mwenzako kashatangaza ndoa hapa. Anasema kama ni lazima uolewe, basi yeye atakuoa. Sasa Muna alitetemeka, moyo ulimdunda kuliko kawaida, lakini hakuwa na la kusema. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Muna, upo? Unanisikia? Samira aliendelea. Naona husemi kitu. Ama mwenzetu ushakubali kuolewa na huyo jamaa? Nasikia anatoka Ulaya. Sasa Muna hapo hakuweza kustahamili. Kilio kilimrudia na akaanza tena kulia kwa kwikwi. Muna, Muna, mbona unalia? Nyamaza, huolewi na huyo jamaa. Nakwambia huolewi. Wewe stahamili tu, mama anakuja huko huko. Muna aliendelea kulia na mara simu ikakatika na yeye akajifunikisa kitandani gubi gubi na kujifunika kanga yake kama mtu mwenye homa. Akafikiria maneno aliyosema Samira. Hivi ni kweli Muniri anataka kumwoa? Yeye yuko tayari kuolewa na Muniri? Alijiuliza tena na tena. Mara simu yake ikamshtua tena. Aliiwacha ikaita mpaka ikakatika. Tena ikaita tena na tena mpaka hatimaye akainyanyua na kutazama nani aliyekuwa akipiga. Moyo ulimpasuka, mikono ikatetemeka. Jina la Muniri lilijiandika kwenye simu. Muna hakujua apokee ama awache. Mwisho akabonyeza kitufe na kupokea simu. Sauti upande wa pili ikaita. Ilikuwa sauti nzito kiasi isiyo na mikwaruzo. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimpa faraja na kumliwaza kuliko sauti nyingine zozote zile alizowahi kuzisikia. Muna, assalamu alaikum. Muna hakuweza kuitikia. Simanzi na majonzi vilimvaa. Mara akaangua kilio chingine. Sikiliza Muna, usilie. Usilie kabisa, nisikilize maneno nitakayoyasema. Unanisikia? Muna alijibu polepole. Ndiyo Muniri, nakusikia. Wakati anatamka jina lake, alihisi kama kuna ugeni fulani, kama ni jina jipya ambalo amelisikia leo, kama jina hilo lilikuwa ni muhimu kwake na kuwa na thamani kuliko majina yote ambayo amewahi kuyaita. Muna, lazima uwe jasiri. Unahitaji ujasiri kukabiliana na jambo hili. Ukiwa jasiri, unaweza kuepukana na lolote katika maisha yako. Ghafla mlango wa chumbani kwa kina Muna ulifunguliwa. Kisha Bi Salma na Bisania wakaingia. Muna akaichukua simu yake na kutaka kumwambia Muniri kwamba wazungumze baadaye na kujaribu kuificha simu, lakini mamake macho yake ya kwanza yalitua juu ya simu hiyo. Haraka akaivuta na kuichukua. Mwenzetu, kumbe una simu? Ndo zawadi za ahueni hizi eh? Unazungumza na nani? Upande wa pili Muniri alitanabahi yaliyotokea na mara akaikata simu. Halo, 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 nani mwenzangu eh? Simu ilikuwa imeshakatwa. Nani huyo anataka kuzungumza na wewe lakini sio ya mamako? Isije ikawa umeenda ahueni na umerudi na mambo. Ilikuwaje akakata simu? Sijui mimi ma, nilizungumza na Muniri na Samira tu, Muna alijibu kwa upole. Bi Salma alimtazama kwa macho ya udadisi kama aliyetegemea kusoma kitu usoni mwa Muna. Muna alitulia. Pengine huu ndio ujasiri, Akafikiria maneno ya Muniri. Pengine ili nishinde hii vita, sihitaji kulialia, nahitaji ujasiri. Je, nitauweza ujasiri? Alitafakari akilini. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Uache tena mambo ya kuzungumza zungumza na wanaume, ushaposwa wewe, tena posa ya maana. Mtu akishakuposwa ni nusu ya kuolewa, sio kutwa kuzungumza na huyu na yule. Bi Salma anaanza. Sijazungumza na mwanamume mama, lakini nilizungumza na Samira na Muniri tu. Hivi Muniri ni mwanamke eh? Bi Salma akiwa nyusi kazipeleka juu, mdomo kauvuta, aliuliza. Si mwanamke lakini ni kakaangu. Kakaako ni huyu kisirani Hamdani. Huyu Muniri anaweza kukuoa. Sawa ni kakaako, lakini kaka anayeweza kukuoa ni sawa na mwanamume mwingine tu. Unafikiri mumeo atakuja kukubali wewe ukakae uzungumze na Muniri? Hotuba ilianza. Mume yupi mama? Mimi sitaki kuolewa, sina mume na wala sina mpango wa kuwa na mume kwa sasa. Muna alimtazama mama yake machoni na kumwambia bila kupepesa. Bi Sania na Bi Salma walitazamana. Bi Sania alinyanyua macho juu, kisha kama kawaida yake akapiga kofi viganja vyake na kuendelea. Makubwa haya, mbona kazi ipo? Alisema na kushusha pumzi ndefu. Nimekwambia sasa kazi unayo ya kumwelewesha huyu mwari wako. Useme naye asemeke, maana mimi subra ya kusema na mtoto asiyesikia sina. Nitakuja mzaba kibao uso ufanye vidole vitano. Halafu na hii simu naichukua. Muna akashtuka. Simu imefanyaje kwani mama? Mimi hiyo simu nina kazi nayo maalum. Matokeo yetu karibu yatatoka. Nataka kutizama matokeo yangu. Halafu nawasiliana na wenzangu kuhusu mambo mbalimbali. Mambo haya sasa hivi upumzike nayo. Hayo matokeo yakitoka yanazagaa, utasikia tu. Sasa hivi si wakati wa kuchezea simu kwako. Mambo ya kuchati na kushughulikia na simu yatakuharibia uko endako. Hii simu isahau tu. Muna aliguna kichini chini. Mdomo ameuvuta na kuupeleka huku na kule, dhahiri kuwa akizuia hasira zake. Kuchukuliwa simu yake kulizidi kumuumiza, kwani hakuwa na njia tena za kuwasiliana na Muniri au mamake mkubwa ambaye alitegemea kuwa angekuwa mtetezi wake katika kuepukana na ndoa iliyomkabili. Wewe nuna, cheka, lakini habari ndo hiyo. Bi Salma alisema, kisha akanyanyuka na kutaka kuondoka. Alipofika kizingitini aligeuka na kumwambia Muna, anti yako huyo hapo, mamako mpenzi wako. Atazungumza na wewe, umsikilize kwa makini, mzungumze yamalizike. Mtoto ni yule anayesemezwa akasikia. Usije kuwapa watu kicheko huko nje, umenisikia? Muna hakujibu kitu, aliwatizama tu mama zake hao wawili, uso kaukunja, macho yalikuwa yamevimba kwa kilio cha siku nzima. Bi Sania akasubiri mpaka Bi Salma akaondoka, kisha akaufunga mlango kwa ndani kwa komeo. Wacha niufunge huu mlango, maana ndani humu hamwishi pisha pisha. Mie siwezi kuzungumza mara nikatishwe na huyu mara na yule. Napenda nikizungumza na mtu nizungumze naye kwa nafasi bila kukatizwa. Baada ya kufunga mlango akakaa chini na kumtizama Muna kwa makini kama akimpima kuanzia miguuni mpaka utosini. Akajisemea moyoni, mtoto mwari mzima huyu, ni umri mwafaka hasa wa kuolewa. Wengine kama yeye hawafiki na wanaolewa wakazaa wakajukuu. Alifikiria kibarua alichopewa cha kumsemesha. Hakuwa na wasiwasi kwamba baada ya kumpa darasa la nguvu atamaliza kazi. Ehe, shoga, vipi? Naona macho yamekuvimba kwa kulia. Hivi utalia mpaka lini? Si utaumiza kichwa tu na kujiumiza mwenyewe? Muna kimya. Bi Sania aliendelea. Kwanza umeshakula? Maana njaa nayo si maradhi madogo.
Sie tunaweza kufikiria unalia humtaki Bwana Kheri, kumbe mwenzetu njaa imekushika. Bi Sania aliuliza huku akiendelea kumtizama Muna. Bwana Kheri, hivi ni nani huyu Bwana Kheri? Mbona hili jina nishawahi kulisikia? Nimelisikia wapi? Hivi toka lini wewe Muna ukawazoba hivi hata hukumbuki jina ambalo una uhakika ushalisikia? Mawazo yalimjia tena Muna wakati akijitahidi kuvuta kumbukumbu, hata akasahau alivyoulizwa na Bi Sania. Bibie, nakuuliza wewe, ushakula ama hujala? Siku nzima Muna hakuramba kitu. Alikuwa kanywa maji tu na ile chai ambayo hata kabla kuimaliza kikombe kikamponyoka. Sijala, alijibu kwa mkato. Fikra zake zikarudi kutoka kwa jina la Bwana Kheri na kwenda kwa Muniri. Muniri kamwambia awe jasiri. Mtu jasiri ni mwenye nguvu. Ili uwe na nguvu lazima ule. Baada ya kutoa jawabu lake, Bi Sania alinyanyuka na kutoka nje. Mara akarudi na sinia lenye sahani ya wali na mchuzi wa samaki pamoja na maji ya kunawa. Haya, kaa kitako ule, usije ukaniangukia bure ikawa ya kupelekana hospitalini. Muna alinawa na kuanza kula. Wali ilikuwa ni chakula alichokipenda, lakini leo hii aliona ni chakula tu. Kula nsife. Alibwagia tonge hadi tonge na mara sahani ikawa nyeupe. Bi Sania alibakia humo humo chumbani, akawa anapanga vitu na kukunja nguo zilizotapakaa baada ya kina Zuena kurudi skuli na kuchafua mazingira. Muna alipokwisha kula, Bi Sania alifurahi kuona hakugomewa kula. Aliona hiyo ni ishara nzuri, kumbe mwenzake alikuwa anafuata maelekezo ya kuwa jasiri. Ehe, mtoto wangu mzuri, mashallah, umemaliza chakula chote. Chezea njaa wewe, njaa haina mwana mazoea. Muna alitaka kunyanyuka kuondoa vyombo. Wewe kaa hapo hapo, hivyo vyombo subiri nivitoe hapo nje. Bi Sania alichukua sinia lile na kutoka nalo mpaka mlangoni, kisha akaita kwa sauti kubwa, Zuena, Zuena, hebu njoo vichukue hivi vyombo kavioshe, nisije kuvikuta karoni, tutagombana. Tokea Bi Sania afike, basi sheria za usafi wa nyumba zilibadilika na nyumba angalau ilitazamika. Sakafu ilipigwa deki asubuhi na jioni. Mrundikano wa vyombo na nguo chafu haukuwepo. Mabuibui viambazani na darini yalishahama na watoto walikuwa wakitazamika. Kwani kuoga ilikuwa mara mbili. Nywele zilichanwa na kusukwa. Almuradi mambo yalibadilika ndani humo. Sasa Bi Sania alirudi ndani na kumkabili Muna rasmi. Ehe, sasa ushashiba. Tuzungumze vizuri kinaga ubaga, unielewe na mimi nikuelewe. Mimi sipo hapa kukushambulia wala kukutolea maneno. Jisikie huru kuniambia lolote lile lililopo moyoni mwako ili tufikie mwafaka. Umenisikia? Muna alitikisa kichwa kama ishara ya kuwa amesikia. Moyoni alijua kwamba hakuna suluhu itakayopatikana baina yake na anti yake huyo. Alimjua vilivyo kwamba yeye na mama yake walikuwa kitu kimoja, japo kuwa Bi Sania alikuwa anajifanya mpole na mwenye busara, lakini alimjua fika kwamba mtindo wake ni kuuma na huku akipuliza. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Bi Sania alishusha pumzi ndefu kama katua mzigo kifuani mwake, kisha akaendelea kwa upole ule ule wa maigizo. Sasa niambie mwanangu, kwa nini humtaki huyu mume? Anakosa gani? Bi Sania alisema kama anamnong'oneza Muna, kama kuna watu nje wanaowasikiliza na hawataki wawasikie. Hiyo ilikuwa ni njama yake kuitumia ili Muna ahisi yuko upande wake. Muna aliinamia chini akanyamaza. Muna aliinamia chini akanyamaza kimya, huku akitafakari, akikumbuka ule msemo anaoambiwa mshtakiwa wakati anakamatwa na polisi, chochote utakachokisema kitatumika dhidi yako kortini. Kwa hiyo alijiambia kuwa lazima awe makini na maneno yake. Mimi sio kama simtaki yeye tu, yeye simjui, Sijamwonapo, tatizo lililopo ni kuwa sitaki kuolewa. Mie sipo tayari kuolewa. Mimi nataka kusoma na malengo yangu. Bi Sania alimtazama Muna kwa mtazamo ule ule wa kumpima. Ala, afadhali sasa tunaweza kuanza mazungumzo yetu. Kumbe sio kama humtaki mume. Mume unamtaka, lakini hutaki kuolewa, sio? Hujawa tayari kuolewa. Una malengo yako. Je, nikikwambia kwamba huyu mume atakusaidia kufikia malengo yako? Bi Sania alizungumza kimakini huku akichagua neno lake moja moja, hakuwa na papara wala haraka. Muna alimtolea macho anti yake kama kutaka kumuuliza, mbona unanipeleka kwengine? Kisha akajibu kwa upole, sijasema kama namtaka ama simtaki anti. Naweza kumtaka ama kumkataa mtu nisiyemjua. Anti, hunielewi naona. Mimi sitaki kuolewa wala sitaki msaada wa mtu yoyote. Sihitaji ndoa kutimiza malengo yangu. Malengo yangu yatatimia hata bila kuolewa. Sitaki kuolewa leo wala kesho. Mimi bado sana kuolewa. Sitaki kuolewa na yeye wala mwingine. Muna alitaka kumwambia kwamba mimi bado nipo nipo kwanza. Akikumbuka ule wimbo fulani. Muna hakuupenda kabisa huo mjadala. Aliona kama unampotezea wakati na kwake halikuwepo kabisa la kujadiliwa. Anti, usipoteze muda wako bure. Mimi siolewi. Siolewi, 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 alijibu huku akigeuka na kuelekea upande wa ukuta akimpa mgongo anti yake. Bi Sania alishtuka. Hakufikiria kwamba ingekuwa shida hivyo kumsemesha. Na pia hakudhani angefanyiwa hivyo na Muna. Muna, Muna, hebu geuka huku. Muna kimya, bado kaelekea upande wa ukuta huku akiwa kajilaza kitandani. Muna, nasema na wewe, si tabia nzuri hizo unazofanya. Mbona umekuwa hivi? Tabia hizi za ujeuri umezitoa wapi? Wewe siye yule Muna ninayemjua mie kabisa. Unajua si heshima wala adabu kumpa mgongo mtu anayezungumza na wewe. Tena mzee wako unanidharau, sio? Kwa nini unanionyesha jeuri hivi? Bi Sania naye hakuwa mdogo kwa mbinu, na mbinu yake madhubuti yeye na dadake ni kumfanya mtu ajisikie vibaya. Muna aligeuka na kumtizama anti yake na kujitetea. Samahani anti, sijakusudia kukufanyia jeuri. Sina shida na wewe kabisa, shida yangu ni hilo mnalolitaka kwangu. Sawa, hata kama humtaki mume, ndio sasa uanze kuwafanyia jeuri na dharau wazazi wako? Kwanza unamjua huyu mume aliyekuletea posa? Unamjua? Aliuliza Bi Sania kabla hajaanza mkakati wake wa kutaka kumpamba Bwana Kheri mbele ya Muna. Simjui wala sitaki kumjua. Basi huoni kama huo ni upumbavu na ujinga? Yaani wewe upewe kitu tena kizuri bila hata kukitizama ukikatae kwa sababu tu hukijui. Bi Sania alimeza mate na kuendelea. Basi huyo Bwana Kheri ni kijana mmoja mwenye uwezo wake, mwenye haiba yake na mwenye chake. Kila mtu anamsifia. Ana nyumba kila kipembe. Moja ipo hapo Jengeni Nyie. Ushawahi kwenda Jengeni Nyie? Hapo hapo akili ya Muna ikachemka. Akaanza kuunganisha. Jengeni Nyie si ule mtaa ambao nilimpeleka Bisemeni kufata mzigo wake? Kisha tukaenda akawa hana mzigo wala ukwaju. Akakumbuka huyo bosi alivyomkodolea macho kama fisi anayetaka kumla sungura. Isije ikawa ndio Bwana Kheri yule. Isije ikawa Bisemeni alikuwa ni dalali wa hii ndoa na siku ile alienda kumwonyesha mnunuzi bidhaa atakayonunua. Muna aliwaza. Naona uko mbali mwenzetu, unafikiri nini? Ama unamjua huyu mtu na ndio ukawa humtaki? Unamjua? Ushawahi kumwona? Bi Sania alimshtua Muna kutoka katika mawazo yake. Katika kitu ambacho Bi Sania alikuwa hodari ni kutizama na kuzitafsiri hisia za watu kutokana na sauti ya mtu, uso wake unavyoonyesha na dalili nyingine. Ukimpigia simu na kuzungumza naye, basi akisikia tu sauti yako atakwambia, naona leo huko vizuri, waniitikia tu, una nini?
Kama hupo vizuri tutazungumza baadaye. Muna alishtuka na kujiona mjinga. Kumbe hisia zangu ziko wazi hivi? Mtu ananisoma kwa urahisi? Kwa sauti alijibu, hapana, simjui na wala sina haja ya kumjua. Kwani wewe unamjua? Umeshawahi kumuona? Muna alimuuliza anti yake. Mimi simjui vizuri, lakini Bisemeni kasema leo atakuja atuchukue mimi na mamako tukaonane naye. Kuna mambo tunataka tukajadiliane. Bisemeni? Bisemeni anahusika vipi katika hili? Muna aliruka kusikia jina la Bisemeni. Sasa alikuwa na uhakika kwamba Bwana Kheri ndiye yule mtu, yule bosi. Bisemeni ndiye mshenga wa Bwana Kheri, ndiye aliyoleta habari mara ya kwanza kabla ya posa kuja rasmi. Unaona wewe hata huulizi, unakaa tu. Bisemeni ni rafiki wa mama yako na hawezi kumletea mtu ambaye atakuwa mbaya. Urafiki huo na mama umeanza lini? Mimi mbona siujui? Bisemeni si rafiki bali ni mtu tu wa kujuana. Labda wewe urafiki uanze sasa, na mimi simtaki huyo mtu hata aletwe na rais, sikwambii na Bisemeni. Bisania aliduaa akimtazama Muna. Hakujua kama kibarua alichopewa kingekuwa kizito hivyo. Muna maneno yalimtoka kama si yeye. Yeye mwenyewe hakujua maneno hayo anayatoa wapi wala ujasiri huo kautoa wapi. Labda ni maneno ya Muniri yanayonipa nguvu, alijiambia. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Wakati Bisania akimshangaa Muna, yeye alikuwa akimfikiria Bisemeni. Alihisi kama amemrubuni na kumchuuza, kama amemfanya yeye zuzu. Bibi yule kanichukua kiujanja kwenda kunipeleka kwa mtu wake, lakini hapa kaingia choo cha kike. Muna aliwaza kwa hasira akijuta kumfuata ile siku. Mawazo yake yalikatishwa tena na Bisania upande wa utetezi. Rafiki sio lazima mjuane miaka, unaweza kumjua mtu leo na akawa rafiki yako wa kukufaa, na unaweza kuwa na mtu miaka nenda miaka rudi, anajifanya tu rafiki lakini hana maana hata moja. Bisemeni toka afanye urafiki na mamako hivi majuzi amekuwa mtu wake wa karibu, rafiki yake wa maana, na ndio akamletea hiyo posa ya maana. Utafikiri mzazi gani atakataa kumwoza mwanawe akipata posa ya maana? Uzuri wote huo ulionao hujawahi kuletewa posa ya maana kama mara hii. Mara uposwe na walimu wa skuli ya msingi, mara na dereva wa daladala. Sasa posa za maana zishakuja, tuziache tuchekwe? Bisania sasa alikuwa kama pacha wake, akizungumza hamezi mate, koo lote lilikwisha mkauka katika kumsifu Bwana Kheri. Muna alimtazama kwa mastaajabu. Sasa kama huyo mtu ana sifa zote hizo, mbona miaka yote hiyo asioe aje kutaka kuoa leo? Aliuliza katika kumtega Bisania, kwani ameshasikia kwamba huyo Bwana Kheri ana mke wake na watoto. Nani kakwambia hajaoa? Ana mke na watoto wake wako huko Ulaya, na wewe pengine utachukuliwa huko huko. Sasa Muna alikuwa akimsikiliza anti yake kwa mshangao. Hata zile hasira alizokuwa nazo basi zilizidiwa na mshangao. Na huyo mkewe anajua kama mume anaoa na ashakubali? Muna aliuliza. Mambo ya mkewe wewe unayataka nini? Kwani mwanamme anahitaji ruhusa ya mkewe ili kuoa mke mwingine? Mimi nimeolewa mke wa tatu na Bwana Hababu. Wake zake walinuna, wakavimba, wakapasuka, kisha wakanunuka wenye. Mpaka leo nipo. Natoka anioe mie basi, Bwana Hababu hajathubutu kabisa kuongeza mke mwingine wa nne. Bisania alisema kwa fahari akionyesha kwamba yeye amemdhibiti mume. Muna alikuwa hana hata la kusema. Japo kwa umri alikuwa mdogo na japo hakuwa mtu wa mambo na vijambo, lakini hata yeye hakuwa mgeni wa mambo ya ukewenza na vituko na vitaruko vyake. Alikuwa amewahi kusikia mengi, mpaka nyimbo ziko zinaimbwa. Mambo ya kurushana roho yalikuwa maarufu Tulieni. Katika mawazo yake alijisemea kwamba kibarua cha kugombania mwanamme yeye hakukiweza. Si kwa huyo mtu alokuwa hampendi, hata kwa yule ambaye angempenda.
Aliendelea tu kunyamaza na kumwachia anti yake uwanja. Mambo ya mke wake wewe yasikutie hofu. Mimi ni bingwa katika hiyo sekta, nitakufundisha kila kitu ili umkamate kisawa sawa asifurukute. Astaghfirullah, Mungu atusamehe. Muna alijisemea mwenyewe rohoni. Sina haja ya kumkamata mtu, sitaki kukamatwa wala sitaki kumkamata mtu. Na kumkamata mtu hata sijui ndo inakuwa vipi, Mola wangu. Alibaki tu kimya akimsikiliza anti yake. Kimya cha Muna kilimfanya Bisania aone kwamba alishashinda mjadala huo. Muna ameshaingia njia kuu tayari kuanza safari. Kwa hiyo mwanangu, usiikatae hii ndoa, bahati imekuja kwako. Wangapi wanalilia bahati kama hizi na hawazipati? Hebu fikiria wewe, mahari yote yaliyodaiwa waposaji wengine wangekimbia na hata nyuma wasingegeuka. Yeye hapo hapo alitoa milioni 2 na vitu vingine vyote alivyodaiwa alivileta hata siku bado. Toka apose basi, kila siku analeta pesa. Mamako akihitaji tu pesa anamwambia semeni, na haichukui duru, pesa zinaletwa. Hapa tushakusudia kufanya harusi ya mwaka, kila mtu aizungumzie. Msikilizaji, usikose kufuatilia sehemu itakayofuata ya Posa za Maana. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi.